Baada ya kuachiliwa hiyo siku ya tatu tariki 1 Mei mwaka 2024 saa 3 usiku, Profesa Espoir Ruhigita Majagira amepokelewa hii Alhamisi Mei 2 mwaka 2024 kwa shangwe katika kijiji chake cha Kiliba. Kabla ya kuhutubia watu, amejitembeleza kusalimia raia wote wa Kiliba kutoka hospitali kuu ya Kiliba kwenda kwenye soko kuu ya Kiliba. Katika hotuba yake mbele ya watu ameshukuru raia kwa maombi yao na ametaja kuwasamehe waliomteka nyara siku 5 akiwa porini.
Twende huko Roger. Amenipa jina jipya Yesu. Ndio baba. Jambo baba, jambo. Ndio.
Na Bukavu tutafika. Na Bukavu tutu uko nasikia maksio ya maelection ya gouvernement katala kusia media.
Leo tuna mafoto.
Walichimba mashimo ukaturusha, walipiga mitego ukaturusha, walileta magonjwa ukamaliza. Shukrani zote nakupa Mungu Baba, na sifa zote zifike kwako Maulana. Isingekuwa wewe hatungefika sote salama. Iyo, wewe ni
Anabariki, lakini wale walio hai.
Tunamusanganira tulina bito. Koshi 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 koshi. Muziki na wakuja hapa. Mpaka sasa tutarudi.
Kwa nini ni mwitu wadeta kongwa kumutima wahereza abantu boshi beteritware ye Uvira bayingira mu muhuni ikianya bayungwako y'umukozi wawe agwajwa. Mungu w'obushobozi, ibintu byoshi bikolaga bigakoleka hano wabibika katika maboko gawe, uyemere okutangira natwehe, uyemere okumbaga natwehe. Uyu mukozi wawe igambo lyagaleta hano uleke liyubake Umufuliru, liyubake Umubembe, liyubake Umurega, liyubake abantu.
Kongwa bwenene twalamusa arikanya kuduma omuntu kuli mulanso amuyubuza lyankuhana tabia kanakuhana, ariko Mungu aloza sibibonana. Ne Biblia mdeta ku bintu byoshi bibe bija bibe bibi umwana arurema bimugira ubwisha nga kukurya Mungu akabupanga na kinzi nzira yo twangirenga mohe umbakera yapangwa na Mungu imbere tuduke mohe. Undi zo mwandikira kudeta kituma kitu Mungu lero aloza ndenge muno nzira nanagendu bwana ebara mtwera kagolu bimashi abe mtu babate mange mituku mitaka bayabiresa nyinyi njwamdeta ukindu kyoshi kyangikira omundu ikanyora umukozi wa Rurema tumimubako bwija bwo Mungu kera kakubikira imbere obe hoye iyo mtuka imanga tutagatinda baimange nye baimange kasikuzinga baimange nabeta baimange yawashofe wabeko baimange ya minutu 10 kakaike nomde mwitu Bagwate batagwate, bashweke batagashweka, ngaisha na huku lusiku
Wakamate, wasikamate, wafunge, wasifunge, nitakuja huku kila siku
mpaka lusiku bagaelewa ndayo wangi yose mwitu kiri mundu muguma.
hadi siku atakapoelewa kuwa hakuna mtu anayeweza kunitenganisha na nyumbani kwetu, hata mtu mmoja.
Ariko byonaifunza zino siku shatu na naijilangiza kwa bagoma batamu wao tukutona kubalire nagando nao bana mukushuka ofisi tano nabo bana boshi mukushuka bambwira imkuu watukumenye nga wenda tutakugwata kanashibumbwira
Lakini nilichojifunza siku hizi tatu, nikaja kutizama kuwa adui hakuwagi nafasi tunakowaza kuwa yuko. Niliongea na hao vijana kwa siku 5, na hao vijana wote kwenye pori wameniambia ingekuwa tulijua kuwa ni wewe mkuu hatungekukamata. Na wakaniambia pia wote waliofanya tukulete huku wako.
abatuma twakulete nomunda bariho nozi kubabwira boshi boshi nibaisha mazina bakambereza
Nataka kuwaambia wote hao kwa sababu nina majina yao, wamenipatia majina yao.
nashibiyongeza luno
Naongeza pia hili,
kera mwamenya kuleru ni baiji kutari kubenge ni baiji linga baiji ndababwira Mungu abahurumie nimwe muleke yonjira yo mulimohe nimwangendere alusiku ngaleta mazina genyu bakambereza niziko bandu babo bali hano bakabahikize ngomwazi babwire mugani kwa bakazi bakome luoshi galo lusiku bagangaiza kuja nomunda nali bagenderera babara bamutumia bakabayita bamutuma baishinyita bakabagahindukira bakabayite bohe nibabona ko bari babi.
mshatambua kuwa nawajua sasa. Sio kwa sababu nimewajua kuwa nitawaua. Nataka kuwaambia tu Bwana awasamee na muache njia hiyo mlio ndani. Mkiendelea, siku moja nitakuja taja majina yenu, na ninajua kuwa watu wao waliokuwa hapa watawafikishia habari hiyo. Wawaambie kama jinsi wamama wanavyosema, waache tabia hiyo. Na wakiendelea, wale wale wanaotumia kutuua sisi ndio watakaowageukia na kuwaua wao. Hapo ndipo watakapoelewa kuwa ni watu wabaya.
Tubahurumiye yabo bene witu batari bano bari mukushuka nanga bano bene witu bari kumana tuwe abamba ahekise franga baituite batari bamukushuka bari bamukaka no kaya akona babwira ni baiji sasa mugende mubabwire mukera pastor abamenye ariko agetanga kuresa kukwa Yesu abahurumie kubenge bataije bamugira kutariko kuleta mudaiti amasi ndengambo ya kwanza byamulozo kunyitira munange kiri babandu bangunziri izo heneno za kunziri kiri bakatari hano kera bayereka kunyita kutariko watu babandu batakazini kumbe baleke ibyo ibyakabiri
Tuwasamehe hao ndugu zetu, sio wale walio katika pori, ni hawa wa ndugu zetu walio pamoja nasi wanaopana pesa ili tuuawe. Sio porini, ila ni watu wa hapa hapa kwenye mgini. Mwende mkawaambie kuwa pastor tayari ameshawatambua, lakini kama jinsi vile Yesu alivyosema, awasamehe, Bwana awasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Hilo ndilo jambo la kwanza. Linalotaka waniue ni kinachotuma wanitake kuniua ni kwamba wanasema kuwa watu wa Kiliba wananipenda. Lakini kwa namna hii mlivyonipokea imeonyesha kuwa hata waniue haiko hilo haliwezi tuma msinipende.
abana bitu bari mukushuka bingi bamugenda igulu kumule haki nomwinde mwitu nagalula na muguma akariyo kamukaya kubengera kaminyaga kiwanja kyake analo naye agagendi bera atakiti agabera anatirikira kumbunduki uteke munduki iyo mtabala naisha nambwira kwimisi yoshi tukwakigira alinda longe kiwanja kyake batakizibonera abana bitu alinde babatuma mukushuka banatubura ko bana bo babi banabi banyaga kurekere nomu kumbe tukakulikira abo bamubanyaga bamutuma mukushuka ako twakakulikira bali mukushuka igula mukushuka bamutumiwa ariko bari bantu bitu na twakalula kanti kaya bitwango bakolera bwisha ibintu byakishatu te bantu bekiri ba tube mundu muguma batakisi tuwenda nabamwi tuwenda munyengola wa fulani munyengola wa fulani na fulani nanga tuli bana ba mundu muguma, tuli bana ba mawe muguma, tuli bana baishe muguma tupashe kuwenda haguma n'ababi nababwira zene muno ubingola mohe ebara tuleko obubi kuleko obubi tukundane mukukundana tugahima kwibaka kaya bitu na kwibaka kigopi byomsho nababwira niluiri bwenene kulunazata ndaizima shigigana kizu siku ndayo misibiti ariko nishiku Mungu akatuweriza wakati wa kugalula kila tumenye kutwangira ebyo nozi kuteta kongwa bwenene kumapokera madamu lwa siku nozi kuteta kongwa bwenene kumatupokera madami aitu mumtima ariko yakomereka bwenene kuya tumatari hano aitu mumtima burabshambale boshi mwamuyereka nitu mumtima burabshambale mwamuyereka nabo mwatuyereka mumenye kukizi lusiku kugumana mohe tugahima hano hamwitu ariko tutakiziyubwa amalunga bandu abamudeta tanebe bamugira bali bingi kumagambo bali bingi bakolitula kuma telefoni nabo bamanuke hano baisha nabo bate bashweka nababwira abo bandu bakashoke myaki miezi na nusu Kinshasa bunye ni muhundika wa maimai nabo bamai nabo bashweka kubenge babahenda babe bamaimai bakatusweka babe baguverneur bakatusweka babe bantu hano mtu bakane franga bakatusweka kona takurukokulo ndayo batwibisa hamwitu kiro mugoma na mugendo mbabwira ikyanyitisa kidogo kiro mkumua ngaba hakiriba bagenda hailugulu bagende hifo nanga kongwa bwenene
Jambo la pili, wale watoto wetu walio porini wengi huenda huko hupanda porini kwa sababu ya kukosa haki zao. Mmoja ameniambia kuwa alipanda kule kwa sababu wamemnyang'anya kiwanja chake. Akakosa nini afanye, akawaza achukue bunduki, achukue silaha ili aende kupambana, tafute namna ya kupata kiwanja chake. Wasiwe wanaonea watoto wetu ili watoto wapande porini alafu waanze kusema kuwa watoto wetu ndio wabaya. Lakini sasa kwa namna hii itabidi tuwafuatilie sana hao wanaotuma watoto wetu porini. Lakini watoto walio porini ni watoto wetu na tunaweza pia kuwarudisha nyumbani tukiongea nao vizuri. Jambo la tatu, sisi watu wa Kiliba tuwe mtu mmoja. Tusiwe na danganyika. Na wanaotudanganya huwa husema kuwa mimi ni mtu wa fulani na mtu wa fulani, lakini tutambue kuwa sisi ni watoto wa mtu mmoja, ni watoto wa baba mmoja na mama mmoja, tunapashwa ikala fasi moja. Tuache roho mbaya, tupendane, kwa sababu tunapopendana ndipo tutajenga mgini wetu. Neno la mwisho nawaambia kuwa nimechoka sana. Kwa siku 4 nimetembea, kila usiku tulikuwa natembea sana. Nawashukuru sana kwa namna mmempokea mke wangu juzi. Asante sana kwa kunipokea vizuri. Mke wangu ameumia sana, lakini amebeba sana ile furaha mliomuonesha kwa kumpokea na ile furaha pia mmetuonesha. Tambueni kuwa kila siku pamoja na ninyi tutashinda, na hasa tusikuwe nasikia maneno ya watu wanaonena sana, wanaoongea sana, lakini hawatendi. Nimewaambia hao watu Kinshasa nilifungwa miezi 4 kuwa mimi ndiye ninayeweka maimai huku kwetu. Hao wengine nao wamenifunga kwa sababu wamewadanganya. Iwe ni guverneme itanifunga au wamaimai kunifunga, lakini nasema tu hakuna atakayeweza kunikimbiza nyumbani kwetu, kwa sababu nataka niwaambie kuwa Wakati wote nitakuwa bado ninaweza ishi, nitakuwa Kiliba.
Kongo bwene kulukundo lwinyu, kongo bwenene kulukundo lwinyu lonabona kantu seno kima ndusiku lolukatuma bakanyita kantu senu abantu boshi baibushi.
Asanteni sana kwa upendo wenu. Asanteni senu kwa upendo ambao nimeona leo kuzidi siku zingine zote. Na ile itatuma tena wanifunge kwa sababu wataona tena watu wamekuwa wengi zaidi.
Kumbe ko bamusomba ko bamutuma bandu bitu bakatuyereka kuba tukuzire niluili tulikuguma tubabonana. Mungu abalange, Mungu andaga mwite mu buyando mlino mune Yesu Kristo.
Nimechoka sana na washukuru sana. Mungu awabariki, tuko pamoja.
Mungu akabulosa na mtaibagira kilusiku kujama ya Ruhigita ne Kiliba akoliba muda muguma kunda nayo bandu bafunga.
Msisahau hata siku moja, jamaa ya Ruhigita na Kiliba ni mtu mmoja.
Kwa niaba ya Mwana Weka TV, mimi ni Roger Seko Rafael. Usikose kushare na kusubscribe kwenye channel yetu za YouTube, Instagram, Facebook pia TikTok. Asante kwa muda wako.